Mkuu wa wilaya amesema hayo akiwa kwenye kikao cha tathmini ya utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe, ambapo amesema ni jukumu la kila mzazi kuhakikisha watoto wanapata chakula chenye virutubisho vinavyohitajika ili kuepusha tatizo la udumavu ambalo linaathiri ukuaji wa mwili na akili, huku akiwahimiza wadau wa maendeleo pamoja na jamii kwa ujumla kushirikiana kwa karibu katika kutoa elimu, rasilimali na msaada unaohitajika ili kupambana na changamoto hiyo, akieleza kuwa vita dhidi ya udumavu vinaweza kushinda endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake kikamilifu.
Nitoe wito kuwahimiza wazazi na walezi wote wa mkoa wa Njombe tuwape kipaumbele watoto ili waweze kufikia ukuaji timilifu. Aidha, wadau na jamii kwa ujumla bado tuna jukumu kubwa la kushirikiana kwa dhati katika kuwawezesha watoto wetu kufikia ukuaji stahiki ifikapo 2030 kama ilivyoainishwa kwenye mpango jumuishi na harakishi wa kupunguza udumavu Njombe. Ndugu washiriki, matokeo mazuri yatapatikana kwa kufanya kazi kwa ushirikiano kupitia sekta zetu na miradi inayotekelezwa katika mkoa. Lishe ni swala mtambuka, hivyo hatuna budi kuendelea kushirikiana katika utekelezaji wa mikakati tunayopanga kama mkoa.
Katika mkutano huo, wadau mbalimbali wa mapambano dhidi ya udumavu wameshiriki, akiwemo Jane Chitojo, mkurugenzi wa Hatua Foundation, ambao wameonekana kutilia mashaka ushiriki wa wanaume katika vita dhidi ya udumavu.
Wa baba kwenye ile siku ya lishe ya mtaa Ulangamoto, hakuna baba hata mmoja alishiriki ile siku. Alishiriki mwenyekiti wa mtaa, akashiriki na balozi na vijana wawili nadhani waliosaidia kufunga ile tenti, lakini hakuna baba hata mmoja. Mimi nikauliza wale kina mama, nyinyi wote ni masingomaza hapa? Akasema hapana, wakina baba wapo, lakini hawajali.
Ushiriki wa kina baba uwe ni wa muhimu sana. Nimekuwa nikishiriki vikao vingi vya ngazi ya jamii Sariki, siku ya lishe ngazi ya kijiji, unakuta wanaume hawapo kabisa. Hawa wanaume wako wapi? Wako kwenye kunywa pombe.
Kwa hiyo siku 1000 ni yule mama mjamzito mpaka anashika mimba, anavyotunza mimba mpaka anavyozaa, na inaanzia sasa nini, sio mjamzito tu, alivyokuwa kijana alikuwaje.
Mwisho wa mkutano huo, kituo hiki kimezungumza na Betha Nyigu ambaye ni afisa lishe ndani ya mkoa wa Njombe. Hapa anaeleza namna mradi wa lishe ya mwanao ulivyosaidia kupiga vita udumavu ndani ya mkoa wa Njombe.
Mradi uliweza kusaidia katika hivyo vijiji 77 ambapo ulikuwa unatekelezwa, kuwezesha hivyo vijiji kupata wanyama wadogo wadogo, ambapo tuliweza kupokea sungura, kuku pamoja na simbilisi. Lakini sambamba na hilo, mradi uliweza kutoa mbegu za maharage lishe na vipando vya viazi lishe. Yote hii ni kuwezesha jamii au kaya kuwa na vyakula vyenye virutubishi muhimu ili mtoto yule hasa aliyepo ndani ya siku zile 1000 aweze kupata katika kaya yake.
Mradi wa Lishe ya Mwanao ulizinduliwa kwa pamoja mwezi Mei mwaka 2025 kwa ushirikiano wa viongozi wa serikali, wadau wa maendeleo na jamii.
Kulingana na utafiti wa ndani ya mkoa wa Njombe uliofanyika mwaka 2024 ulionyesha kuwa mkoa wa Njombe una udumavu kwa asilimia 40.2. Kutoka Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.